Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tumefika hapa kwa sababu ya commitment, competence na dedication ya watu wetu. Tunahitaji tuendelee hivyo. Nimezungumza kwa kifupi nyufa za kiuchaguzi. Nimeziona miongoni mwetu. Tunafanya kampeni za kuchafuana wenyewe kwa wenyewe, haiwezekani. Tutamaliza mkutano mkuu kesho na mgombea huyu, tukitoka na mgombea wetu mmoja, wagombea wengine wote ni sehemu ya safari hiyo. This party must come out of this national congress more united than never before. Yaani tunastahili tutoke mkutano mkuu kesho tumeshikana, tunapendana, tunaimba pamoja, tunania pamoja, tunakwenda vitani pamoja. Fikiria leo unamtukana mtu, leo unamkashifu mtu, alafu kesho unataka mnie pamoja. Ni kwa nini hatujifunzi kwa Chama cha Mapinduzi ambacho kimeshindwa kujenga umoja wao kwa sababu ya makundi ya kiuchaguzi? Mimi nilifuatwa. Kwa mwenyekiti, gombea urais, nimekuwa kiongozi kwa muda mrefu kweli. Wakaniletea na barua wameiandika, wakaniambia saini, nikawasainia, nikamwambia na saini lakini sijatia nia. Hofu ikaanza kujengeka, oh, mwenyekiti anagombea, makamu anagombea, mpasuko upi? Nikasikilizia tu hofu za watu, nasoma mitandaoni, sasa inakuwaje mwamba, inakuwaje sasa? Mimi binafsi kama Mbowe, hiki chama kwangu ni kama mtoto. Haiwezekani my personal ambition, tamaa zangu binafsi siku yote zikawa za maana kuliko uhai wa chama chetu. Tumesacrifice vitu vingi, tumeumia sana kuiwezesha Chadema. Hatutaacha safari hiyo kwa sababu ya malengo binafsi. Na ni imani yangu kwamba wagombea wetu wote watatu ambao walipendekezwa na kamati kuu kuja baraza kuu, tutafanana katika nia. Kwa hiyo nitategemea kwa muda uliobakia tutengeneze amani miongoni mwetu. Wale ambao wamefanya kampeni chafu dhidi ya wengine, reach for reconciliation. Tuitafute amani miongoni mwetu, tusiruhusu makundi ya wagombea ndani ya chama hiki. CCM wanaunganishwa na dola. Isingekuwa dola ndani ya Chama cha Mapinduzi, kishingesha parusuka vipande kama 50. Na siku zote wanashindwa kusuluhishana shauri ya makundi ya kiuchaguzi. Ni dola pekee inayowaunganisha. Kwa hiyo ndugu viongozi, narudia kusema nguvu yetu ni umoja wetu. Tutoke hapa wote tuna nyuso za furaha. Tumpate mgombea wetu katika mazingira ya kujenga umoja wetu na sio katika mazingira ya kujenga mpasuko miongoni mwetu. Nikiri niseme, nimeona viongozi wengi wa ngazi mbalimbali wakivunja katiba na kanuni katika harakati zao za kampeni za ndani ya chama. Naweza nikaelewa excitement inayojengwa na wote wagombea pamoja na washabiki wao, Na ndio mitikasi ya kisiasa. Lakini wakati wote ni vema tuwe tuna akiba. Kwa hiyo kila mwanachama wetu na kila kiongozi wetu anapotekeleza wajibu wake wa kumkampenia anayemtaka, atambue wajibu huo una mipaka, atambue vile vile na haki ya mwanachama mwenzake kumpendekeza na kumpigania anayemtaka. Lazima tutambue chama cha siasa kukijenga ni kazi nyepesi, kukipasua kazi ya siku hii moja. Kwa hiyo nguvu tunaoipigania ndani ya chama hiki inakuwa ni nguvu kweli kwa sababu tuko pamoja. Tusiruhusu nyufa za kututenganisha. Kwa hiyo ndugu wanasiasa wenzangu, viongozi wenzangu, makundi ya uchaguzi ni sumu kubwa katika kujenga chama.